Tuzo ni ndoto ya kila msanii na haijalishi ni tuzo ya namna gani, lakini inaongeza chachu zaidi ya msanii kuendelea kufanya kazi, na si kwa msanii peke yake. Tuzo inaongeza jitihada kwa mtu yoyote yule ambaye anajishughulisha, anafanya kazi fulani, inatia moyo sana, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya ili tuwe recognized, tunafanya ili tuweze kutambulika. Hakuna mtu ambaye anafanya tu ili mradi kufanya, ingawa wapo ambao wanafanya vitu kwa sababu ya mapenzi. Kwa mfano mimi binafsi ukiniletea mic siwezi nikakosa cha kuzungumza, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Napenda kufanya hiki ninachokifanya, ingawa kina maumivu, kina lawama, kina matusi, lakini ndo hivyo, huachi kufanya. Vivyo hivyo kwa wanamuziki, moja kati ya kitu ambacho kinawapa nguvu sana ya wao kuendelea kufanya vizuri zaidi na kuendelea kutulisha muziki mzuri kila kuitwapo leo ni pale ambapo inakuja kugundulika na kuonekana wazi kabisa kwamba oh yes, wanafanya kitu kizuri na wanapokea tuzo. Recently tumeona tuzo ambazo Harmonize akiwa amekuwa nominated, lakini pia Rayvanny amekuwa nominated. Bwana Simba la Masimba Dangote mwenyewe baba yao kwenye hili game la wasanii niliyokutajia. Lakini pia managers tumemwona Chopa na managers wengine tofauti tofauti wakiwa nominated kwenye tuzo mbalimbali. Sasa leo nilikuwa ni usiku ambao watu wengi hawakula, na hii ni kutokana kwamba nyimbo baadhi zilikuwa zinatarajiwa kutajwa kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za MTV EMA, ikiwemo nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Pounds and Dollars, ambayo Dollars and Pounds, Pounds and Dollars, ambayo yuko na Watercolor, ambayo ni moja kati ya nyimbo ambayo imepigiwa promo sana, kwamba ilikuwa inatajwa kwamba inaweza ikawa ni nyimbo inayoweza kupita katika kinyang'anyiro cha tuzo za Grammy, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Tuzo za Grammy hazijaitambua nyimbo hiyo, na kwa badala yake sasa Grammy wao wenyewe wamekuja kutueleza wazi kabisa, na moja kati ya wasanii ambao wametutoa kimasomaso basi ni bwana Rayvanny Vanny Boy. Ikumbukwe Rayvanny ni kijana ambaye wa matuzo tuzo hivi, kwa sababu ana tuzo nyingi ambazo ni za kimataifa na ambazo ni za kuvunja record. Ana tuzo ambayo ni ya BET Tanzania, hakuna mtu yote ambayo anayo. Sasa wimbo wake ambao amemshirikisha Maluma unaitwa ni wimbo wa Rayvanny Mama Tetema, na ilikuwa ni remix, umeingia kwenye tuzo za Grammy mwaka 2023. Unajua Grammy ni academy kubwa sana, inawezekana ikawa ndo tuzo kubwa zaidi duniani kwenye upande wa muziki. So hata jina lako kutajwa tu ni heshima kubwa sana. Na watu ambao wamewahi kuwa nominated, jina la Diamond Platnumz limewahi kutoka huko, na Rayvanny ndo ameingia kwa mara hii tena. Ni album ya Maluma ambayo imeingia katika nomination hizo, inaitwa Don Juan, na imeingia kwenye tuzo hizo za Grammy mwaka 2023 kwenye kipengele cha Best Latin Album, ambayo ndani yake humo sasa kuna wimbo wa Mama Tetema upo kwenye albamu husika. So Rayvanny atakuwa ni mwanamuziki wa pili kutoka Tanzania kutambuliwa rasmi kabisa kwenye tuzo hizo, na hii ni pongezi kwa Rayvanny kwa sababu atakuwa ni msanii wa pili baada ya msanii wa kwanza ambaye aliwahi kutambulika alikuwa ni Diamond Platnumz, kumradhi, ni Diamond Platnumz ambaye aliingia katika kinyang'anyiro hicho kupitia nyimbo ama kupitia wimbo ambao alishirikishwa kwenye album na mwanadada ambaye ni mkongwe kabisa na anahitaji heshima kubwa sana kwenye hii game, anaitwa Alicia Keys. Alimshirikisha kwenye ngoma ambayo kiuhalisia ilimfanya bwana Diamond Platnumz apite humo na Alicia Keys alishinda tuzo hiyo. Sasa kikubwa ninachotaka kukuletea hapa ama kikubwa ninachotaka kukusogezea karibu ni namna ambavyo wasanii tofauti tofauti ama wadau wa muziki walivyoshiriki na walivyofanya namna ya walivyojitahidi ama walivyosherehekea ujio huo. Kwenye hiyo video niliyokuwekea ni sehemu ambapo kwenye ni sehemu ya video ambayo ameishare Rayvanny akiwa na timu yake wakicelebrate kuwa recognized. Aliweka anasema Grammy baby, Grammy boys, Mama Tetema, Don Juan, Maluma, amesema My G, Zombie, S2Kizzy wamekuwa recognized kwenye recording Academy ya Grammy. Kuna watu kibao ama ambapo waliweka comment zao, akiwemo Baba Levo akaweka alama ya kucheka akasema acha nikae kimya tu. Lakini pia ya Young Lunya akasema tusafishie njia chui. Wengine wakashuka hapa, Juma Jux akasema chui.
Akacheka pia Nyandutozi, I mean, akaweka alama ya kichwa cha chui. DJ Diomi, let's go. Mina Ali akaweka the fire. Adam Mchomvu anasema moto imelia. Mwaisa Mtumbadi akasema unyama mwingi. Juma Lokole akaweka congratulations. Musa Kitale, Soggy Doggy Hunter, Nana Dolls, Garrison Israel, Mavokali, watu kibao, Next Level wenyewe, watu kibao kibao kibao, na wameweka recognition hiyo. Lakini huyo hapa akasema hivi, kule jina lako ndio linaonekana au la Maluma? Mbona inaonyesha ni album ya Maluma, Tetema ndio kama nyimbo moja, anasema na ndio kama ni nyimbo moja ya kwenye album hiyo. Umeona? Sasa nataka nipite kwa walimwengu walichomjibu. Wakasema wote na tuzo wakichukua wanapewa wote kama Beyonce na Wizkid. Mwingine akasema du, sasa tuzo inataka ishinde album au wimbo wa Maluma? Umeona? Mwingine akasema hivi, akasema Burna Boy aliposhinda pia Sauti Sol walipata ushindi kwa kushirikishwa kwa nyimbo moja tu iliyoko kwenye album. Kuwa na akili wewe, jitambue, punguza chuki binafsi. Mwingine akasema tukumbushane tu jamani, oho. Mwingine akasema yani akishinda Maluma wote wanachukua tuzo na kama tu Burna Boy na Sauti Sol, namna ambavyo ilijitokeza. Mwingine anasema amekuwa recognized tu kama Diamond alivyokuwa recognized kwenye ngoma ya Alicia Keys baada ya Alicia Keys kushinda album hiyo. So kila mmoja amekuwa na majibu yake, lakini watu wengi nimeona wakimpongeza Rayvanny. Haikuishia hapo tu, S2Kizzy na yeye kama moja kati ya producers ambao wametengeneza hiyo ngoma akasema hivi, I always pray to God, always God first, akimaanisha kwamba siku zote wanamuomba Mungu, siku zote Mungu anatangulia kwanza. Anasema I am super excited and thankful for the Don Juan, for the nomination of Recording Academy kwa maana ya Grammy, na akasema Don Juan, hiyo ndo album, kwamba siku zote najivunia na nahisi fahari kwa Grammy kumtambua yeye kama producer kupitia Best Latin Album ya Maluma ambayo ndani humo kuna Tetema ya Rayvanny ambayo this is the dream to come true for me from sema first from East African producer ever, akimaanisha kwamba hii ni mara ya kwanza kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kwa mzalishaji kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Na ukiangalia nyimbo yenyewe imekuwa released Agasti 2025, I mean hiyo album imekuwa released Agasti 2025, I mean Agasti 25, 2023 kumradhi, ndio imeachiwa album ya Maluma ambayo inaitwa Don Juan na imekuwa recorded kutoka 2021 mpaka 2023. Ina urefu wa dakika 71 sekunde, I mean dakika 71 na sekunde 48, lakini pia kuna lugha ya Kispanish humo ndani. Recording label iliyoiweka hapo sitoitaja, lakini producers wametajwa wengi akiwemo S2Kizzy amekuwa recognized kwenye hiyo album. So ni kitu kikubwa kwa wasanii wetu, lakini pia kwa manju wetu, I mean kwa mtonzi wetu ambaye ni bwana S2Kizzy, ni heshima kubwa sana. So kwake yeye mwenyewe Rayvanny pia anaendelea kutengeneza heshima kubwa. Ni moja kati ya watu ambao hawana mbwembwe nyingi sana kwenye mziki wa hapa nyumbani na mashabiki zake hawana kelele nyingi sana ukilinganisha na upande wa Diamond Platnumz ama ukilinganisha na upande wa Harmonize, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana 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 kwenye tuzo za Grammy. Na hizi ni tuzo ambazo kiukweli wengi tutakubaliana kwamba Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ndio walikuwa watu pekee wanaotakiwa kutuwakilisha sisi kama Bongo, kama Tanzania katika tuzo hizi, kwa sababu hakukuwa na mtu mwingine yeyote ambaye alikuwa anatajwa kwamba anaweza kawa nominated. So sijajua kwa kauli ya Baba Levo amesema ngoja anyamaze, na nyingine ameshika tama, maybe anasikitika kwa Diamond Platnumz kupigwa chini this time around, na aliyeibuka kidedea ni Rayvanny pamoja na S2Kizzy peke yake. Binafsi sina shaka na uwezo wa Diamond Platnumz, naamini next time inaweza hii karudi nyumbani, na alitabiri juzi aliandika kwamba kuna siku inshallah bendera ya Tanzania inaweza ikapepea kwenye orodha ya zile tuzo za Grammy ambazo zitachukuliwa, na huenda utabiri wake ukawa sahihi na ukawa karibu zaidi kwa mwaka 2023, kwa sababu yawezekana Rayvanny akaiweka bendera hiyo pale na imeshawekwa tayari kwenye upande wa recognition ambayo alishatanguliza yeye kuiweka, ila bado katika kushinda, ingawa wengine wanaamini alikuwa anamaanisha katika nyimbo yake ambayo anatarajia kutoa. Uwezo wa Diamond Platnumz bado upo, ni mkubwa sana na inawezekana, lakini this time around Rayvanny ndiye ambaye ameng'aa. So una kipi cha kutueleza? Una maoni gani? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.